Sisi wananchi, kijana wa Babu Owino, chama ya TPM. Kama unajua wewe ni mtu wa TPM, piga makofi kwanza. Kama wewe ni mtu wa TPM, piga makofi. Mimi nataka niongelee mambo ya Atwoli, nataka niongelee mambo ya ODM kama iko na democracy. Hizo vitu mbili peke yake ndo nitaongelelea. Oya, usirekodi bwana, wewe bwana, kuja uregister kama mtu wa media tafadhali. Mimi nataka niambie Wakenya hivi. Mtu kama Atwoli, huyo ni mtu mwenye atambulika kwa hii Kenya. Ni mtu takataka, ni mtu mwenye anafaa enda kai Uganda.
Yes.
Mtu kama Atwoli anaweza simama, sijui alikuwa amesimama kwa madhabahu, sijui alikuwa amesimama kwa gari, akisema ati William Samoei Ruto anafaa aongeze term limit ya president.
Aende huko.
Bwana wewe ni mtu mjinga sana, unapata tungepata kutandike viboko mingi sana kwa matako. Ori mtu musiru, yalaka mtu musiru nga Atwoli. Wacha nimwambie Makulenda asikie.
Mwambie, mwambie. Oda, oda.
Mimi nataka niambie Atwoli. Atwoli amekuwa kwa uongozi miaka nenda miaka rudi. Hakuna kitu ya Atwoli ashasaidia hata Mluya mmoja. Hapa Waluya wako Waluya wenye wamesoma. Watu kama Deno wamesoma wanaongea kizungu mzuri. Watu kama huyu jamaa ametoka Kofulo.
Ako na kitambi.
Huyu jamaa anaitwa Hat. Ni mtu mwenye alikuwa msanii amejaribu usanii kamshinda.
Heart of lion.
Sasa amekuja kuongelesha microphone.
Yoyo.
Watu kama hao ndio Atwoli anafaa asaidie, lakini kazi ya Atwoli ni kuenda kutafuta wasichana wadogo wadogo wenye sisi tunafaa tuoe.
Bas.
Wasichana wadogo wadogo wenye tunafaa tuoe. Atwoli anang'ang'ana na sisi wasichana.
Apeleke kitambi huko.
Sasa na tuachiwa mama wazee sisi tuoe mama wazee. Mimi nataka niambie Atwoli, koma. Sisi nataka niambie Atwoli, ungekuwa kiongozi mzuri.